Katika ripoti za duniani, Afrika katika yale mataifa tunayafahamu ambayo yalifanya mapinduzi ya kijeshi yanaongozwa na wanajeshi,
Ndio. Ndio.
unakuja na mfumo wa kuzindua passport yao, nazungumzia Burkina Faso, Mali na Niger.
Ndio.
Passport yao kiujumla ambayo itakuwa inatumiwa kwa mataifa hayo kwa ushirikiano kiujumla.
Ndio.
Lakini tuangalie, tuko na mjumbe hapa kutoka NCCR Mageuzi. Tumeshuhudia katika mataifa mbalimbali bara hili la Afrika ukiwa na baadhi ya changamoto hasa za kisiasa, mengine yakifanyika mapinduzi na kiujumla. Pengine kwa yale ambayo tunashuhudia yanazidi kuliweka wapi bara hili la Afrika katika ungo wa masuala ya kisiasa?
Nashukuru mtangazaji. Ni kweli kwa Afrika ni kama vile inaonekana kwamba ina siasa za kwake kipeke yake. Kumekuwa na mapinduzi mengi ambayo yanaendelea, lakini ukifuatilia kwa undani ni ile mifumo labda tumerithi kutoka kwa wakoloni au demokrasia ambayo haikuwepo miongoni mwetu, tumelazimishwa kuifuata, ndio inaleta mambo ya namna hiyo. Kunakuwa na udikteta, kunakuwa na nini. Kwa hiyo ili watu waweze kufika kule mahali wanakotaka, baada ya ukandamizaji mkubwa, wanaamua kufanya hayo wanayoyafanya, mapinduzi.
Ndio.
Unaona maandamano kwa mfano kwenye nchi jirani hapa ya kwetu, mambo Gen Z wale Kenya hapo, wameona tu mambo hayafai mpaka na ule mswada ukatupwa. Tatizo moja, viongozi wa Kiafrika hawachukulii ile kwamba wamechaguliwa. Wakishakuwa kwenye madaraka wanajiona wao ni wafalme, wanaweza karithisha watoto wao, wajukuu wao na kadhalika.
Ndio tulishuhudia pia kwa wapi ni Gaboni kama
Ndicho kinachotokea,
Ni Mgaboni kwa Ali Bongo.
Gaboni.
ndicho kinachotokea. Kwa hiyo tutategemea mengi sana kama hawatanyooka na hii demokrasia ambayo aidha wameirisi kwa wakoloni au wamelazimishwa kuifuata. Yeah.
Nini nafasi ya Umoja wa Afrika katika haya yote? Au ni kwamba zimeshindwa na kuna hizi mashirika ya kikanda ambayo yako kwa ajili ya kusimamia amani, nafikiri kwamba ameshindwa.
Naweza kusema kwamba haya mashirika bado, tuseme kwa mfano African Union bado linategemea huko Western, mambo ya Ulaya.
Ndio. Ndio.
Misaada yote wanategemea wao, kulipia mishahara watu wao wanategemea misaada. Hata jeshi ukiniambia kuna jeshi la African Union, hakuna. Hakuna jeshi. Kwa hiyo hii nyingine inakuwa tu ni nadharia kwamba tunaenda tunasimamia, yani kwenye nadharia tu kwamba sisi ni African Union tunaweza kufanya moja mbili tatu, lakini kiuhalisia hamna.
Kwa hiyo lipo kama kivuli.
Ile ni kivuli. Ile ni kivuli, hawana lolote, hawana jeshi, hawana nini. Wanaendelea kupiga magoti kwa hao ambao wanawaambia fuata demokrasia hii. Wewe unategemea nini?
Kwa maana yako, kwa kile ambacho nakizungumza na kile ambacho kipo na unavyozungumza, ndiyo ishara ya umoja huo kushindwa kudhibiti baadhi ya matukio mbalimbali katika bara hili la Afrika, katika nchi mbalimbali.
Ya, ni kweli kwa sababu watu hawana jeshi. Tuchukulie mfano hapa Kongo wanauana.
Ndio, ndio.
DRC wanauana kila siku, hata ukicheki watoto akina mama kila siku wanauana, na hivyo vita viko vya muda mrefu.
Ndio.
Kwa nini African Union kama bara letu la Afrika ambao wote tumewekeza pale kama Waafrika, kwa nini wasisimamishe ile? Kwa nini wasi? Kwa hiyo mimi ninavyoona bara la Afrika ni kivuli, ni hasa huu umoja wao wa African Union, ile ni kivuli tu, lakini kiuhalisia hawawezi kuondokana na haya matatizo. Haya matatizo mengi yanakuwa yamepandikizwa kutoka nje kwa sababu zao wanazozijua. Tulivyopata uhuru hatukupewa ule uhuru kamili. Tumepewa uhuru tu kama kivuli, lakini huku bado wanatamani rasilimali zilizoko kwenye nchi zetu za Kiafrika ambazo ni nyingi, na tunaona saa ingine wanataka kufanya hata biashara ya kuuza silaha, wataenda kuuzia nani? Hawawezi kuuana wao kwa wao, wanakuja kuleta hapa kwetu, tunauana. Kwa hiyo ni mpaka wale waseme sasa hivi basi mwisho tunaona bara la Afrika likomboke totally, ndio litakomboka, lakini otherwise itakuwa ni theory tu, mnauana alafu wanatucheka.
Ndio.
Hapana, tucheka.
Tumeshuhudia hizi nchi tatu, Mali, Niger na Burkina Faso, na zikiwa na zimeshaunda umoja wao ambao unajulikana umoja wa Sahel, nchi za Sahel. Unadhani kwamba moja kwa moja ni suluhisho hizi nchi kujitoa katika hizi jumuiya baada ya kuona mambo hayaendi na kujiunga kwa kutengeneza umoja mwingine?
Mimi naweza kusema kwamba wanajaribu kufanya hicho walichokifanya, na hata tukirudi kwenye historia kidogo, Gaddafi naye alijaribu, alikuwa anataka kuepukana na hizi nchi za magharibi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anatoa misaada, anafanya nini, yani ni yake kabisa, alikuwa anataka Afrika iwe na jeshi lake. Lakini tunaona wapi aliishia. Kwa hiyo hata wao watajitahidi, wakigusa maslahi ya wakubwa wataondolewa tu asubuhi na mapema.
Nini kifanyike? Nini Afrika inapaswa ifanye sasa kuhakikisha kwamba hata Africa Union inakuwa na nguvu, lakini ina uwezo kutotoa matatizo yake ya ndani ya Afrika, lakini hizi jumuiya za kikanda nazo nini kifanywe?
Puppet. Kuna viongozi wa Afrika bado ni, tukiungana kama Afrika kiukweli, bila unafiki na bila kuwa puppet, tunaweza tukafa kama ni umaskini wetu tukafa nao, kama ni utajiri tukawa nao. Lakini baadhi ya viongozi wetu ni wanafiki, wako wameungana na nchi za Ulaya, wanajifanya wako na sisi, lakini ndio uchochoro wa hizo nchi za Ulaya kuendelea kututawala mpaka sasa hivi.
Michael Raiza, ukisoma historia vizuri utaona kwamba hata hizo nchi za Ulaya zimenufaika kwa kupitia bara la Afrika. Ukisoma Berlin Conference, namna gani Scramble and Partition mpaka inafika Berlin Conference. Afrika inakwama wapi kushindwa kuendelea na rasilimali nyingi za madini na utajiri mwingi, pengine mafuta, gesi ambayo inayo, inashindwa wapi Afrika na kwa kutumia rasilimali zile basi kuweza kuwa na nguvu hata kijeshi na kila eneo?
Kutumia rasilimali zilizopo.
Kama nilivyowahi kusema hapo awali kwamba viongozi wetu wa Kiafrika bado wana ubinafsi kubwa. Wanapochaguliwa wanafikiri wao ndio wafalme. Kwa hiyo mali zilizoko kwenye nchi wanaona kama ni zao na familia yao. Kwa hiyo bado hakujawa na ule utashi kwamba wananchi wote walioko kwenye bara la Afrika waendelee kunufaika na hizi rasilimali. Waangalie hata mambo ya msingi tu, labda maji, elimu bora na vitu kama hivyo. Na bila elimu bora, unajua hatuwezi kupiga hatua. Sasa wenyewe wanakupa tu ile elimu, wanakwambia elimu ya bure, lakini ukiifuatilia hamna lolote. Mtu hawezi kustruggle kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo bado kama viongozi wetu tuna matatizo.
Sawa.